Na huku ikiwa imesalia miezi 2 kabla utawala Kenya Kwanza kuadhimisha mwaka mmoja madarakani, asilimia 56 wa Kenya wanaamini kuwa nchi inaelekea pabaya. Hii ni kwa mujibu wa kura ya maoni iliyotolewa hii leo na TIFA, ambayo imehusisha hili na gharama ya juu ya maisha. Kulingana na ripoti hiyo, hali ngumu ya kiuchumi na ahadi nyingi za kampeni ambazo hazijatimizwa ndizo sababu kuu ambazo Wakenya wanaona serikali ya Kenya Kwanza imefeli kutimiza, huku uzinduzi wa hazina ya Hustler na uimarishaji wa bei ya mbolea ikitajwa kama mafanikio kuu ya serikali ya Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Kenneth Kimani na taarifa hii.
Kulingana na ripoti ya TIFA, asilimia 56 ya Wakenya wanaamini kuwa Kenya inaelekea pabaya. Kulingana na utafiti wa TIFA, utendekazi wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo imetimiza miezi 10 ofisini hii leo inaonyesha kuwa asilimia 25 pekee ya Wakenya ndio wanaamini kuwa Kenya inaelekea katika njia ifaayo.
But those who are saying the country is going in the right direction now are only 25% of Kenyans. So they appreciate the leadership of Kenya Kwanza and President Ruto, that's 24% mentioned. And they also say that the economy is improving and the cost of living is not so bad, only 12%. So those are the 25% who feel that the country is heading the right direction. And remember, they are a minority. Those who say that the country is heading the wrong direction, if you remember, they are 56% in total. What is their main reason why they think the country is heading in the wrong direction? So a large majority, 79%, say that the country is heading the wrong direction because of the high cost of living. And this is basically talking about the economy.
Kati ya Wakenya 1530 waliohojiwa kati ya tarehe 24 na 30 mwezi uliopita, uzinduzi wa hazina ya Hustler na uimarishaji wa bei ya mbolea imetaja kama mafanikio kuu ya serikali ya Rais Ruto.
What we are seeing here, out of the total sample, 52% of Kenyans are saying that increased economic hardship is the reason why, or one of the things that they count as the failures of the Kenya Kwanza government so far. As we all know, both sides, whether it was Azimio or Kenya Kwanza, one of the key manifestos they had or campaign promises was sorting out the economy. But now that the Kenya Kwanza government got into power, over half the sample, over half of Kenyans are saying this is one of their failures. They have actually increased economic hardships for Kenya.
Kulingana na kura hiyo ya maoni, waziri wa usalama Kithure Kindiki ameorodheshwa kama waziri bora zaidi katika serikali ya Ruto kwa asilimia 34, huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akiibuka wa pili na asilimia 7, akifuata na waziri wa afya Susan Nakhumicha na asilimia 6. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.